Vya kukutana na wafanyabiashara katika eneo hili la Kariakoo kwa sekta mbalimbali. Tulianza na sekta ya wenye majengo ambao ni wamiliki wa majengo, na leo hii ilikuwa ni kikao ambacho TRA wanakutana na wenye mabaa, wenye hotel, lakini pia wenye open air ambao jioni huwa wanapika chakula katika maeneo haya. Kikao cha leo kimekuwa kizuri sana kwa maana kimeweza kujenga mahusiano, lakini pia TRA wameweza kupata nafasi ya kutoa elimu ya mlipa kodi kwao ambao ni walipa kodi wazuri. Lakini jingine katika mahusiano ni kwamba tumeendelea kuhamasisha kwamba sisi kama serikali tutaendelea kuboresha mazingira ya wao kufanya biashara, kupata faida ili waweze kulipa kodi vizuri. Lakini eneo jingine ambalo tumeweza kujifunza na ambao wao wenyewe wameweza kufaidika ni kwamba zile changamoto zao zimeweza kupata majibu, lakini kwamba sasa tunaenda kujenga mahusiano ya kutosha kati yao na wafanyabiashara pamoja na TRA na sisi kama serikali. Ziko changamoto ambao wanazipata, mfano kuna baadhi ya maeneo huwa kunatuama maji au wakati mwingine maji machafu, lakini yako maeneo mengine wanapata changamoto kwa maafisa wetu wa afya na nini. Lakini changamoto zingine wanazozipata kwa wao ni kwa maana wakati mwingine taka zinakuwepo kwa muda mrefu bila kuondoshwa. Lawama zote hizo huwa wanazipeleka kwa TRA wakati TRA wanakwenda kudai kodi. Hivyo tutashirikiana na halmashauri. Lakini pia iko changamoto ya masuala ya hotel levy na VAT na nini, hiyo yote imeweza kupata majawabu. Kwa maana kikao hiki cha leo kimekuwa kizuri, kina mafanikio makubwa sana kwao. Na sasa imekuwa mwanzo kwa ajili ya kuendelea, kitakuwa ni kikao cha endelevu. Lakini pia tumewataka wao wana kikundi chao, wana group lao, sisi kama serikali tuweze kuwahudumia vizuri inavyostahili. Wito ambao natoa ni kwamba wafanyabiashara wote katika mkoa wa kikodi wa Kariakoo na maeneo mengine tuendelee kulipa kodi. Kodi ndio maendeleo yetu, lakini kodi pia ina balance maisha yetu. Wako wazazi ambao hawawezi kuwapeleka watoto wao mashuleni. Kodi ambazo zinapatikana, Mheshimiwa Rais anawalipia watoto shule ada, mtoto anasoma bure. Ukiangalia kwenye wilaya yetu zaidi ya bilioni 24 kwenye eneo elimu sekondari tumezipata. Ukienda kwenye elimu msingi ni zaidi ya bilioni 16. Hivyo unaona kazi kubwa inayofanyika. Lakini angalia treni ya mwendo kasi ambayo imejengwa na Mheshimiwa Rais, hiyo inatokana na kodi zetu ambazo watu wanazitoa. Wito wangu ni kuendelea kwamba tulipe kodi, na sisi kama serikali tutahakikisha tunajenga mazingira mazuri ya kibiashara.
Kwa wafanyabiashara wanaotoa huduma maeneo ya malazi, chakula na baa. Na kusudi la semina hii ni kutoa uelewa wa mabadiliko ya sheria za kodi kwa mwaka huu wa fedha ambao tumeuanza tarehe 1 mwezi wa 7, ambao tutaenda nao mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2025. Na kwa utaratibu wetu tuliojiwekea kama Kariakoo, tumeweka utaratibu wa kukutana na wafanyabiashara kwa sekta. Kwa hiyo leo ni mwendelezo, kwa sababu tayari tulishaanza, tumekutana na watu wa sekta ya real estate, tumekutana na sekta ya watu wanaouza simu jumla na rejareja, na leo tumekutana na watu wa hoteli, bar na restaurant. Kwa hiyo huu ni mwendelezo na tutaendelea hivyo hivyo kuhakikisha kwamba tunatoa hizi elimu kwa ajili ya kuhamasisha wafanyabiashara kulipa kodi. Na sio kuhamasisha tu, tunataka kutengeneza ule ukaribu na uhusiano mzuri kati ya mamlaka ya mapato pamoja na wafanyabiashara. Na hiyo tunaamini kwamba itakuwa ni chachu kubwa ya ku enhance ile compliance ya ulipaji kodi, kulipa kodi kwa hiari bila kutumia mabavu. Lakini vile vile kama unavyojua kwamba kodi ni msingi muhimu wa taifa letu katika kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi unakuwa. Unaona kabisa sasa hivi kwamba serikali yetu tukufu inapambana kuhakikisha kwamba tunaboresha miundombinu, na hivi siku za hivi karibuni tumeona kwamba tumeanza safari za SGR kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, ambayo inarahisisha yale mawasiliano kati ya mkoa mmoja na mkoa mwingine. Lakini yote hayo ni matunda ya ulipaji wa kodi kwa hiari. Kwa hiyo kama mamlaka ya mapato ambayo tumepewa jukumu la kusimamia na kuhakikisha kwamba tunakusanya, kwa hiyo sasa hivi tunakuwa na hizi session za kuhakikisha kwamba tuko karibu na wafanyabiashara, kutoa elimu kwa karibu zaidi, ili wafanyabiashara na wenyewe wajue umuhimu wa ulipaji wa kodi, ili tuweze kurahisisha na kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi unakuwa.